Hey, Mrasia, habari yako?
Habari yako wa Kenya, napenda sana wanawake ya Kenya.
Ni Murasha amekuja kuwakula.
Allah. Allah.
Furaha ya mzungu iliyowafanya wasichana Wateke na Murashia wakati ule.
What?
Hata sisi tunakupenda sana Russian boy.
Lakini ku accept huyo Mrasia si ni umalaya?
Sisi kama malaya tunaelekea wapi?
What?
Watalii wengi wanakuja Kenya kwa sababu Kenya ukikuja kuna kila kitu. Kuna sex, kuna nini? Hakuna kitu aweza kosa. Si ni kweli? Tunahitaji kupata condoms, tunahitaji kupata security na tunahitaji kutunzwa kwa ile njia inafaa.
Lakini hiyo umalaya na Mrasia inafaa iishe.
Na tukisema ya kwamba umalaya iishe leo, kuna watoto hawataenda shule kesho.
Allah. Allah.
Tukisema umalaya iishe leo, kuna manyumba zitakosa chakula. Si ni kweli?
God have mercy upon us.
By the way, I don't judge those ladies.
Why is it that? Why?
I don't judge those ladies because internet has exposed too much without enough and proper information.
Those women, they saw their opportunity to come to Europe.
Wazungu pia siku hizi wanatafuta survival.
And they used it well with their pussies.
And in Europe there is no sex like you think.
Shida iko wapi? Kama kuma yako haikufanya hiyo kazi.
There is not just sex on the streets like you think.
Kila mtu afanye na kuma yake vile anataka.
Some of us go to Europe and come back without even seeing a man naked.
Kuma ni yako. Msitulete hapa.
Simbo, Simbo, Simbo.
Oburu, utatuambia nini leo?
Mimi sina mengi ya kusema leo. Ila kusema ya, leo ni leo. Asemaye kesho ni mwongo.
Ebu tunga wimbo na hiyo kitu umesema.
Leo leo ni leo. Leo leo ni leo.
You have said that one before.
Asemaye kesho ni mwongo.
Hapo jenzi.
Asante.
Watu wa ODM. Siku moja mutadhani munaenda na Oburu Odinga hizi mkutano yenye munakutana na yeye. Na then Oburu Odinga faint. Na sasa hiyo hata munakosa glucose ya kumpatia. Mutaambia Wakenya nini?
No gubu, Oburu enda kufia kwa mlango ya mama yake. Kabisa, hatutaka kufia kwa mkono ya Kenya. Enda kufia kwa mlango ya mama yake.
Kwani hautambui Oburu?
Mimi sitambui Oburu.
Why is it that? Why?
Mimi nilikuwa natambua Raila Amolo Odinga peke yake. Oburu ni kateli, ni mwizi, hakuna kitu anajua.
Hatuwezi kuwa bila power.
Yeye anajua tu power, aende peleke power bibi yake.
What?
Unasema power na bibi ameshindwa kulala na yeye.
Allah. Allah.
Unapatiwa power ya nini? Yaani ulala na bibi kwanza ndio useme unataka power.
Ni lazima tupate power.
Oburu anasema wanataka power. Yeye anataka nini?
Power.
Yeye anataka power. Power yenye Oburu anaweza kuwa nayo maybe tu ya uji power. Power gani anataka bado? Alafu Mr. Speaker, hii timu ya kina Oburu unapata anasema nataka niwapeleke Canaan na tunapitia Singapore.
Ya kwamba nitawapeleka Canaan. Na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Na Canaan na Singapore zimechana mbali sana. Allah. Allah. Hata ukiangalia map, Canaan inakaa iko Mombasa na Singapore iko Kisumu.
That is a miracle.
Tunapitiaje Kisumu tukienda Mombasa?
I can't accept that.
Ongo.
Party leader anasimama kwa dais anatuambia ng'oo.
Who did this to us?
God have mercy upon us.